Asai.
Nilivamiwa.
Bwana huo mkuu.
Nilivamiwa.
Ori bwana. Mbani?
Unajua Mororo ni nini wewe?
Master bwana Bedemos bwana.
Ah, sawa bed kama mimi
Hao bwana ngoma timi bwana.
nilivamiwa.
Ah, basi kuja ongee mambo ya kuvamia ndio uongee.
Sasa okay, Simba Arati nilivamiwa.
Ongee.
Ninatoka hapa Jacaranda, mimi ndo nasimamia hapa Jacaranda. Nilivamiwa Kawala najua, lakini nimewasamea. Si nilikuwa Kisii, nimekuwa Kisii na magusu walinivamia. Unaniona vizuri? Unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, tulivamiwa na mimi nimekuja kuleta alama ya hapa ya Kisii. Tulikuwa na Mr. Kawala Simba Arati. Simba Arati ndio ali organize. Ah, okay.
Ukitoka next time utaona.
Okay. Okay. Wacha nijibu hii swali. Mnaniuliza nilienda kufanya nini Kisii?
Yes.
Kuna Babu Owino Embakasi East.
Babu Owino ni chali yangu baba ni
Embakasi East tunajua Babu Owino, lakini nilivamiwa.
Polongile ni my lover.
Lakini tunachagua mtu mmoja hapa kwa hii coalition yetu. Tunachagua Edwin Sifuna kama president
Kabisa.
wa hii Jamhuri ya Kenya. Nimemaliza.
Baba neno ni.
Sakaja amefail kila mahali. Ukienda hapa, ukiingia hapa Soweto, utapata county government ndio barabara zao zimekaa hapa, ziko hapa zote, kelele hapa Soweto ni county. Ukitembea hapa Embakasi East yote, niambie kazi yote ya national government yenye imekwama, utapata ni za county ndio zimekwama, na hiyo ni Sakaja. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kutuambia ati government imepanga ni Sakaja. Mi naambia hiyo government, endelea kukua na huyo failure, na pale mbele utapata ya kwamba Nairobi imesha decide ni Babu Owino. Na mi nawaambia siasa ya Nairobi kwa wale wenye wako kwa jamii zetu wenye tunatoka nayo kule down, mi nawaambia tu kitu moja. Siasa ya saa hii unaona venye wale wanaipiga. Siku ile walikuja wakatuambia Sakaja sio Mluya, ili wewe uende upige kura ukijua ni Sifuna peke yake unampigia Mluya, na Sakaja wanaambiwa ni kama anatoka kule kwa Wakale. Walipoingia ulisikia tu chenye wanasema kwa ofisi. Wewe saa hii tunaongea na wewe Kijaluo, unakuja hapa unaanza kuniambia Sakaja. Na hata kwa hizi miaka 5 hata ofisi yake hujawahi kanyaga. Tutatumiwa mpaka lini? Raila Amolo Odinga amefight dakika ya mwisho saa hii. Party leader anaenda senator, chairman anarudi governor. Governor mwenye tulikuwa tunataka Nairobi ati arudi Embakasi East. Wajaluo mnataka nini? Mnataka uji power? Hii yenyu ni uji power. Hii saa si ya serikali. Juu inafaa tuseme ukweli. Sisi kama jamii ni cheo gani tunatafuta yenye itatusaidia? Tukiwa Nairobi tunasema hiyo governor hatutaki. Tukiwa nyumbani tunasema sasa hii Ruto ni Onyango. Na akishaingia tu hivi anarudi huko, saa hiyo sasa hutasikia mambo ya kukulubagla. Hizo zitakuwa zimeisha. So mimi Nairobi, mimi nawaambia watu wetu wanalinda mwananchi. Governor ni Babu Owino na hizo zingine tutapanga mbele.
We Mkamba.
Kwa hii nafasi mimi nataka kudwell kwa mada moja peke yake.
Yes.
Hapa Nairobi sisi ni wana Nairobi na sisi hatujaletwa na mtu hapa, na siasa ya Nairobi sisi tunaelewa. Hakuna project government inaenda kuleta Nairobi na ifanye kazi. Sisi kama watu wa Nairobi na sana sana Embakasi East, sisi tunaenda na mtu mwenye anatujua. Mimi Babu Owino ananijua na sura na jina.
Hakuna venye utaniletea mtu mwenye anijui ati niende nisimame kwa line saa 12, saa 9 ndio napiga kura apite kura. Sisi tunaenda kusimama na mtu mmoja, Honorable Babu Owino Ongili, ule ndio governor Nairobi asubuhi mapema. Hiyo tumemaliza. Mtu yoyote government inajaribu kuleta hapa Nairobi haitaweza. Hapa Embakasi East, wakati Babu Owino anapanda pale juu, kuna mheshimiwa anaitwa Honorable Rashid Yatani Kotote. Na huyo Rashid si mtu mgeni haswa. Rashid kwa ugeni wake ameweza kufanya pia kazi na ibunge. Rashid ametoa 30,000 zake akaleta hapa. Kwa hivyo sisi kama watu wa bunge na watu wa Embakasi East tunataka kufanya kazi na watu wenye wanafanya kazi kwa vitendo. Hatutaki story round hii. So wakati Babu Owino anaenda governor, sisi tuko na Rashid Yatani Kotote Embakasi East. Asante Bwana Speaker.
Yes. Asante sana Mr. Speaker. Oh, wacha Speaker apewe respect. Yes, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, mimi chenye nataka kuongelea ni mambo ya health ya wananchi. Mimi leo nimeenda hospitali, nimekuwa mgonjwa. Hapa phase 3 Mlolongo. Mr. Speaker, kufika hapo nikapatana janga ingine. Number one, madaktari wanalia. Wananiambia Madam Boss, hapa hatuna hata gloves. Hatuna mask. Maji hospitali one week hakuna maji kwa hospitali. Mpaka choo ya hospitali imefungwa. Mr. Speaker, nasema kitu reality na niko na video. Nasema kitu ya ukweli. Ukiangalia kwa hiyo hospitali, Mr. Speaker, kuna mtu alikuja kama ni mgonjwa akakufa hapo. Madaktari wameshindwa hata kushika huyu mtu. Hakuna dawa ya kumdunga. Hakuna gloves, hakuna mask, hakuna sijui hii sanitizer. Hakuna. Inaitwa Mlolongo Phase 3. Mlolongo Phase 3. Kwa Wavinya Ndeti. Madam Wavinya Ndeti, governor wa Machakos County. Hii ni mbaya kabisa.
Order, Mr. Madam.
Alafu, yes Mr.
Madam.
Speaker.
Yeah, just take one question from
Niko hapa. Come baba. Come.
Sikuje kwa kamera.
Nani ameita jina ya Ruto?
Ya, sasa swali yangu ni moja.
Uliza.
Unataka Ruto pia akubuyie mask?
Nani ameita jina ya Ruto hapa?
Si umesema mask haiko na ni ya national government.
Ebu pita huko bwana, hakuna kitu najua. Toka hapa. Kaenda huko bwana. Huyu ni nini huyu? Hawa ndio watu wana support two term.
Order, order, order. We. Order. Order. We, order members. Ndio mimi waambia watu, mtu akiongea hapo kuwa attentive.
Very true.
Unanielewa? Ukikuja kuuliza, unajua unauliza swali kwa mkutano mahali penye hiyo swali haitakikani.
Yeah.
Uchumi.
Asante sana Mr. Speaker. Hawa ni walevi.
Order.
Mr. Speaker, inahurumisha sana. Unaenda hospitali unapata mtu ameaga hapo. Wamemfungia kwa room. Kwa sababu hata madaktari wenyewe wanaogopa kuhudumia huyu mtu. Hawana zile vitu wenye wanaweza jifunga ndio wahudumie huyu mtu Mr. Speaker. Ambulance peke yake. Ambulance hakuna. Ati ambulance imeharibika Mr. Speaker. It's so painful Wavinya Ndeti. Ni uchungu sana kama hospitali haina madawa. Hata madaktari wenyewe walikuwa wanajihurumia kwa sababu watu wa TB wamekuja hospitali kutibiwa. Hao watu wako na TB lakini hawana hata madaktari hawana mask. Hiyo ni mbaya kabisa. Wavinya Ndeti, wewe ni one term. Mr. Speaker, nikitaka kuongelea mambo ya Nairobi,